Wanachama na viongozi 20 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kanda ya Viktoria wamekamatwa na polisi wakiwa njiani kwenda kuonana na mkuu wa mkoa wa Mwanza Said Mtanda. Makada hao akiwemo katibu wa Chadema Kanda ya Viktoria Zakaria Obadi na wenzake wamekamatwa leo Jumatano Februari 26, 2025 nje ya ofisi ya mkuu wa mkoa huo na kuwekwa mahabusu kwa dakika kadhaa kisha kuachiwa kwa dhamana. Habari za kuaminika zinaeleza kuwa makada na viongozi hao walikuwa kwenye harakati za kumuona Mtanda ili kufahamu hatima ya katibu wa Baraza la Vijana wa chama hicho Bavicha mkoa wa Mwanza, Amani Manengelo aliyetoweka tangu Februari 14, 2025 akiwa wilayani Misungwi. Akizungumza na kuzungumzia kukamatwa kwa makada hao, mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Salma Kasanzu amesema wanachama hao walikuwa sehemu ya ujumbe wa ufuatiliaji alipo Manengelo na walikwenda kumuona Mtanda lakini wakakamatwa kabla ya kumuona bila kuelezwa sababu. Namnukuu, "Tulikuja leo hapa na tulikuwa na miadi na mkuu wa mkoa ili kupata mrejesho wa kinachoendelea kuhusu mahali alipo mwenzetu, lakini tumefika hapa wenzetu wamekamatwa na polisi, mpaka sasa hivi wako ndani, amesema Salma, mwisho wa kunukuu. Salma ambaye ni katibu wa Baraza la Wanawake Chadema mkoa wa Mwanza BAWACHA amesema wakati tukio hilo linatokea Mtanda alikuwa akiwasubiri kikaoni. Nanukuu, "Tunasubiri wenzetu watoke huko ndani tuende kwenye kikao. Tukifika huko tutajua tutafanya nini kwa sababu huu ni uonevu. Polisi wanatakiwa kufuata taratibu kwani hawa viongozi wamekuja kwenye kikao, sasa ni kwa nini wakamatwe, amesema Salma, mwisho wa kunukuu. Mmoja wa wanachama waliofika kuwatoa wenzao waliokamatwa, Audax Kweyamba, amesema watu ambao wanahitaji kujua mwenzao yuko wapi, lakini mnawatisha na kuwakamata ni jambo ambalo linatisha na linasikitisha. Tumeamua kuja kwa mkuu wa mkoa kwa sababu kila wakati tunaambiwa uchunguzi unaendelea. Lengo letu ni kwenda kufahamu huu uchunguzi umefikia wapi na tunahitaji kuendelea kutia shinikizo. Hata hivyo, takriban saa moja baada ya makada hao kukamatwa na kuwekwa ndani, waliachiwa na kwenda ofisini kwa Mtanda kuendelea na kikao. Jitihada za kumtafuta naibu kamishna wa polisi Wilbrod Mutafungwa kuzungumzia kukamatwa kwa makada hao zinaendelea.